Kama kawaida mtazamaji, yani hapa nikiwa Maji Mazuri Kasarani. Maji Mazuri Kasarani. Umekuwa ukisikia visa vya nyumba kuanguka Kasarani. Ina maana gani? Ni watu ambao wafuati ratiba na wafuati mpangilio wa Nairobi County. Ukiangalia huyu amejenga nyumba na anajenga nyumba chini ya mtaro. Ukiangalia ni very risk. Na hii nyumba inapandishwa ghorofa. Ukiangalia ni nyumba ambayo inapandishwa ghorofa lakini misingi yake ni fake. Na pia ukiangalia hapa mtazamaji, hizi ndio hali ya kubeba hizi mawe. Hii ndio hali ya kubeba mawe inapelekwa kule, lakini mwenye ako hapo juu akivuruta mawe ni very risk kwake, anaweza anguka chini. Na hii pia, hebu tazama rafiki yangu, huyu pia anabeba hii mawe, anaivuruta juu. Na mwenye ako juu anaivuruta ni very risk sana, anaweza anguka na umia kabisa. Ukiendelea zaidi mtazamaji, na huyu jamaa ako hapa anachota mchanga akitupa huko juu. Kwa hivyo kwake bado ni risk mtazamaji. Na haya ni baadhi ya mambo tutasema vipi. Patrick Analo, Chief Officer Urban Development and Planning. Niko hapa Kasarani, Maji Mazuri. Hawajafuata ratiba. Hawajafuata ratiba kulingana na mambo na ujenzi. Tazama rafiki yangu, hawako juu lakini wanavuruta hii mawe. Hii mawe inavurutwa na inaweza angusha mtu ama inaweza piga mtu aumie. Kwa hivyo tutakuwa nasema vipi serikali saidia, mara county ya Gawa, Nairobi County haifanyi kazi kwa bidii. Tazama rafiki yangu, haya ni baadhi ya vitu ambazo watu wanafaa wanazingatia kabisa. Safety yao ni very poor. Kila kitu hapa ni very poor. Mimi wananiita Ba Mkubwa na siku zote na kuangazia ujenzi, habari za ujenzi. Tazama rafiki yangu, jamaa safety yake hana. Hii ni mawe ambayo inavurutwa kutoka chini hadi juu, na mwenye anavuruta pale amekanyaga pale juu, anaweza anguka chini na ikiwa balaa sana. Siku zote hatufeki maisha. Wananiita Ba Mkubwa.